Linapokuja suala zima la UEFA Champions League ni kama REAL MADRID wako nyumbani. Hakuna jipya tena kwao. Wana uwezo mkubwa sana wa kumudu michezo mikubwa dhidi ya klabu kubwa, na jambo hilo ndio linawafanya iwe REAL MADRID ambayo wote tunaifahamu. Maoni yangu kwa siku ya jana kuhusiana na mchezo huu ilikuwa ni kwamba LIVERPOOL atashinda, lakini REAL MADRID watafuzu kwenye tofauti ya mabao. Niliona baadhi ya wengi wakishangaa ni kwa namna gani naweza sema LIVERPOOL atapata matokeo mbele ya REAL MADRID tena nyumbani kwake. Lakini unaelewa kwa nini watu watatilia mashaka. Kwenye michezo 8 ya mwisho ambayo REAL MADRID na LIVERPOOL wamekutana kwenye UEFA Champions League, LIVERPOOL amepoteza michezo 7 na kusuluhu mchezo mmoja. Huku mara ya mwisho kwa LIVERPOOL kupata matokeo pale Santiago Bernabeu kwenye UEFA Champions League ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2009 kutoka kwa goli la Yossi Benayoun akimaliza mpira wa free kick iliyopigwa na Fabio Aurelio. MADRID anafuzu kwenye robo finali. Je, Carlo Ancelotti alifanikiwa vipi kupata matokeo dhidi ya Jurgen Klopp? REAL MADRID walitarajia LIVERPOOL kuja na pressing ya hali ya juu sana kama ilivyo kawaida yao. Na kweli kuanzia mwanzo LIVERPOOL walijaribu kuweka pressure kwa REAL MADRID wakiwa na mpira kwa nguvu zote. Cody Gakpo, Darwin Núñez, Diogo Jota na Mo Salah walijaribu kuhakikisha mpira haufiki kwenye kiungo cha REAL MADRID. Ubora na uzoefu wa viungo wa REAL MADRID kama Luka Modric pamoja na Toni Kroos ulikuwa na umuhimu sana pindi ambapo walishuka ili kuwapunguzia presha mabeki wao na kuwapa chaguo zaidi ya moja la kupiga pasi. Kutokea kwenye safu ya ushambuliaji, Benzema na Valverde walishuka karibia na kiungo ili kutengeneza combination na safu yao ya kiungo ili kurahisisha REAL MADRID kutengeneza nafasi, japokuwa walikuwa kwenye presha kubwa ya viungo wa LIVERPOOL. REAL MADRID walitumia zaidi upande wa Vinicius Junior kwa sababu kasi yake na ubora wake akiwa na mpira si vya kawaida. Lakini pia walifanya hivyo wakifahamu ya kuwa Trent Alexander-Arnold atatoka tu kwenda kushambulia, hivyo Vini atapata nafasi ya kushambulia. Pasi nyingi zilizopelekea mashuti golini kwa LIVERPOOL zilitoka upande wa Vinicius. Hata goli la ushindi pia lilipatikana kutoka kwa Vinicius Junior aliyetumia vyema blind side ya Trent Alexander-Arnold na kutengeneza nafasi ambayo Benzema anafunga. Kama si ubora wa magolikipa wote wawili, basi tungeshuhudia goli zaidi ya moja. Kipindi cha kwanza ni kama mchezo ulibalance, kila timu ikijaribu kutafuta goli. Lakini muda ulivyosogea, REAL MADRID waliweka mchezo mikononi mwao. Eduardo Camavinga, pasi aliyoipiga kwenda kwa Benzema na kusaidia upatikanaji wa bao ni risk sana, lakini kama walivyosema wazungu, the higher the risk, the higher the return. Unaelewa kwa nini anacheza REAL MADRID, na chini ya uongozi wa Luka Modric pamoja na Toni Kroos, kijana atakuwa mzuri sana. Hakuna mashaka yeyote juu ya uwezo wa Trent Alexander-Arnold, lakini kadri siku zinavyokwenda ni kama watu wanatumia sana mapungufu yake. Federico Valverde ni mpambanaji sana. Karim Benzema unaelewa kwa nini mpaka leo bado anacheza REAL MADRID licha ya kupita kwa walimu mbalimbali na ushindani wa nafasi. Top striker. Luka Modric na Toni Kroos ni kama bado wana miaka 25 hivi. Carlo Ancelotti amewaambukiza utulivu wa akili timu nzima ya REAL MADRID. Kwa sasa ni kama hakuna tena jipya la kuwashangaza the Los Blancos. Washabiki wa LIVERPOOL msiwe na matarajio makubwa sana, itasaidia kupunguza maumivu. Ni ngumu kupoteza kwa Bournemouth alafu ukamfungia REAL MADRID nyumbani kwake kama alivyosema mwanahabari Paul Merson. Ebana, waamshe wana LIVERPOOL, waambie ile ndoto ya kupindua meza haijatimia. Huo ndio mpira tunaoupenda sisi. Ningefurahi kusikia maoni yako kuhusiana na mchezo huu. Wapi REAL MADRID walipatia? Wapi LIVERPOOL walikosea? Na je, nani mwenye uwezo wa kumsimamisha REAL MADRID? Jumuika nasi kwenye comment section. Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.